Kilikuwa kinapambaniwa ndio hiki hapa ambacho kinaletwa uwanjani kwa sasa, kombe la ligi kuu ya NBC. Hiyo ndiyo NBC Premier League Trophy ambayo Young Africans wanakwenda kukabidhiwa muda mchache ujao, na litakuwa ni taji lao la nne mfululizo, lakini ni taji lao la 31 baada ya kutoa taji la 30 msimu uliopita wa 2023-24. Taji hili jipya kabisa la ligi kuu ya NBC na likiwa limeandikwa NBC Premier League Champions 2024-2025, na liko hapo kwa ajili ya kukabidhiwa kwenye mikono kwa mara nyingine tena yale za ligi kuu ya NBC zikiwa zinaletwa uwanjani kwa ajili ya kukabidhiwa kwa wahusika kwa ajili nao walisha printi mapema jezi za ubingwa show kwa ajili ya ubingwa na wala si jezi ambazo zimetolewa na Kisapa wao GSM Ibra Bacca.
Kazi kubwa ameifanya kwenye mchezo kulinda lile lango, na sio mchezo kati ya timu 16 ambazo zilishiriki ligi msimu huu.
Athmani Nyamlani, makamu wa rais wa TFF, pamoja na Theobald Thabi, mkurugenzi mtendaji wa NBC Bank, ndio ambao wamelishika kombe lile na wakenda kulikabidhi katika mikono ya captain wa makombe Bakari Nondo Mwamnyeto. Ilivyo ada, ni lazima atoe shukrani kwa Muumba kwa kuweka ile sijida ya shukrani Bakari Nondo Mwamnyeto, na sasa anakwenda kulichukua kwa mkono wake wa kulia. Ameshafanya sana hivi na kwa mara nyingine anakwenda kufanya mbele ya mashabiki wa Young Africans waliokusanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza wanaomba na kumshukuru Mungu,
Style tofauti, yes, style tofauti, wanapiga dua kwa pamoja baada ya kwamba shughuli ambayo waliianza toka mwaka jana wameihitimisha salama. Anashukuriwa Mungu, kwani ilikuwa si safari nyepesi.
ni jambo la kumshukuru Mungu. Nondo Mwamnyeto analinyanyua kombe la ligi kuu ya NBC kuthibitisha ya kwamba wananchi